Lakini pia mmeshiriki sana kuhakikisha sisi kama viongozi wenu tunafanya majukumu yetu kwenye mipango ambayo klabu inaiendesha. Sasa hii kwa niaba yangu na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans na wajumbe wa kamati ya utendaji, kwa kuwashukuru sana wanachama wetu, mmeonyesha ukomavu wa hali ya juu kuiunga mkono timu yenu. Mwisho, jana nilipata nafasi ya kuhudhuria hafla ambayo iliandaliwa na rais wa CAF hapa South Africa, lakini pia ilikuwa ina mgeni rasmi ambaye alikuwa ni rais wa FIFA. Pamoja na mambo mengi ambayo tuliyazungumza, nilimfikishia taarifa ya matokeo ya dabi. Matokeo sio siri, haya ni matokeo ambayo yanapaswa kuwekwa wazi. Kama Azam TV wanaweza kurusha dakika 90 wakionyesha kilichotokea uwanjani, maana yake wanafanya kazi kubwa ya kuwahadharisha watu, si ndivyo jamani?
Kabisa.
Na rais wa FIFA pia anatamani kujua nini kilitokea tarehe 5. Amepata taarifa na kujua kwamba hawa ni mabingwa, kwanza ni mabingwa wa miaka miwili mfululizo, lakini pia ni timu ambayo inastahili kupewa heshima yake Afrika, kwa sababu mwaka jana tumeingia fainali ya kombe la Confederation, na kama niwaambie wanachama, rais wa CAF alikuwa pale kwenye fainali nchini Algeria, alipongeza sana Young Africans kwa performance ya hali ya juu. Wameanza kuelewa nini maana ya Young Africans. Na jana baada ya pia kupata matokeo ya dabi hizi akaelewa ni jinsi gani Young Africans inaendelea kwenye mafanikio. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya mimi kama rais kuiuza klabu yangu kwa viongozi wakubwa, waelewe nini kinachotokea Tanzania, lakini nini kinachotokea pia kwa Young Africans. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwajulisha wanachama ya kwamba moja katika jambo kubwa linalolifanya ni kuhakikisha klabu yetu inauzika katika platform za viongozi wakubwa wa mpira Afrika na duniani, na Young Africans inatambulika sana.
Sawa.
Program hii ya kuiuza timu yetu itaendelea taratibu taratibu, tutafika mbali, lakini kwa sapoti yenu wanachama, nataka niwahakikishie tutakwenda haraka zaidi kufika kwenye mafanikio.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, tutafika mbali.
Nawashukuru sana.
Rais, kabla hujakata simu, leo nafahamu utakwenda kwenye mechi ya fainali Wydad na Mamelodi. Kama utapata nafasi ya kumwona tena rais wa FIFA, mwambie pia leo tumekunywa supu.
Ndio.
Mwambie kwamba Yanga leo tumekunywa supu, si ndio bwana? Mambo kama yako live, siri ya nini? Si tunaweka wazi. Sasa rais, cha mwisho, wanachama wamesikia maneno huko Afrika Kusini, wanasema wamefuata jitu, si ndio? Wanataka wasikie rais kutoka kwako, kweli umefuata jitu Afrika Kusini? Tutulie, rais azungumze, twende.
Ali, unajua katika mambo mazuri ambayo tunafanya kwenye klabu yetu na jambo ambalo limekuwa likifanya klabu yetu ifanikiwe sana ni usiri uliokuwepo katika utendaji wetu.
Ndio,
Hii ndio Yanga hiyo.
Lakini sasa hivi huwezi kuipata taarifa yetu kokote mpaka sisi tutakapoamua kuitoa.
Tunakuombea. Maadui unajua maadui ni wengi.
ndio,
Maadui ni wengi sana.
Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba hamna mtu anaweza kujua movement yetu yoyote mpaka tutakapoamua kuisema. Na kupitia idara yako ya habari, Ali Kamwe, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwajulisha wanayanga, sio hayo maneno ya kwenye mitandao mitandao.
ndio.
Wewe utakuwa wa kwanza kuwajulisha.
Si bwana, ukimya una faida. Tulikaa kimya wiki mbili, mtu akachukua tano. Kwa hiyo tuendelee kukaa kimya, naamini atakuja kumchukua mtu 10 siku moja.
Watu leo tumekula mabuku ya Simba leo.
Mwisho mimi niwashukuru
Tumekula mabuku ya Simba. Ngoja ngoja.
sana CEO wetu, nikupongeze, kaimu CEO wetu Patrick Simon.
Ndio.
Mmeshiriki kwenye hili zoezi, watu wa media, watu wa marketing, Zayana na watu wake, Odam pia ambaye yuko chini ya ofisi yangu, watu wa finance kina Sabri, mnafanya kazi nzuri sana, na mjue kwamba mmeaminiwa na mamilioni ya Watanzania kuhakikisha mnatekeleza majukumu yenu vizuri. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi kwa uweledi huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa rais ameshazungumza. Mimi ninachokifanya hapa nitampa kipaza kaimu mtendaji mkuu. Mnafahamu mtendaji mkuu wetu Andre Mtine amefiwa na baba yake, kwa sasa hivi yuko Zambia kwa taratibu za msiba. Kipindi hichi ameondoka, ofisi ya mtendaji mkuu ipo chini ya mwanasheria msomi Simon Patrick. Kwa hiyo nitampa kipaza hiki kwa niaba ya secretariat azungumze na yeye, alafu tuagane kuelekea majumbani kwa ajili ya shughuli nyingine. Karibu sana.
Yanga oye! Kwa niaba ya Secretariat ya Young Africans Sports Club nitumie fursa hii tena kuwashukuru sana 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 wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na waandishi wa habari ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo wa zoezi letu mpaka mwisho wa zoezi letu. Mengi mazuri ameshasema rais wetu Engineer Hersi Said, mimi sina cha kuongezea, lakini ninachosisitiza ni kwamba haimaanishi kwamba tunapofunga hapa sisi tunaondoka. Hapana. Tumekubaliana na media department tuendelee kubaki kuendelea kusajili wanachama, kwa sababu mmesikia ofa aliyoitoa Engineer Hersi Said kwa wanachama kwamba kwenda mbele zaidi tiketi zote za mechi za kimataifa kwa maana Champions League, wanachama waliojisajili na kulipa ada watapata punguzo la 50%. Hii tunataka mjitokeze kwa wingi, mjaze uwanja ili kusudi yule Mwarabu ajue kwamba kuna timu huku Tanzania inaitwa Young Africans. Mwisho kabisa nipende kutoa shukrani zangu kwa Ally Kamwe na idara yake nzima na wanachama na washabiki kwa kuendelea kuwa na ubunifu kama huu ambao umeufanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, msiondoke, muendelee kubaki kujisajili, lakini kwa ambao mmeshapata supu mjue kwamba bado kuna ng'ombe watano ambao Ally Kamwe atajua tunawafanyaje, tutagawa hata nyama. Asanteni sana jamani.
Asante sana Simon Patrick, na amegusia kitu kizuri.
Tabulele.
Ng'ombe walioliwa leo ni nusu ya ng'ombe tuliokuwa nao. Kwa hiyo kama wanafikiri tumemaliza, bado hatujashika. Tumetoka kwenye supu, insha Allah mipango ikiwa sawa tutakwenda kwenye ubwabwa. Tutakuja tena hapa, tutapika pilau, tutakula ubwabwa. Ng'ombe si wa kwetu?
Mapupu ya Simba.
Ng'ombe ni wa kwetu, asitupangie mtu jinsi ya kuwatumia. Tutakuja wanachama hapa, tutakula ubwabwa. Idara nyingine muhimu ambayo nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana jeshi letu la polisi. Polisi wako wapi wale?
Wapo hapa hapa.
Wapo kwa mbali kule. Bana, polisi Young Africans tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeuonyesha kutoka asubuhi. Wanachama, makofi mengi kwa ajili ndugu zetu wameamka asubuhi, wamekuja hapa, hawajatubugudhi na lolote, wamekaa sio wametuingilia, bali wametulinda tufanye shughuli zetu. Sisi tumekutana hapa na jeshi la polisi limehakikisha kutoka mwanzo mpaka mwisho jambo letu limekwenda kwa amani zaidi. Kwa jeshi la polisi tunashukuru sana.
Tabulele.
Simamia usalama na inahitajika hiyo.
Lakini pia tusiwe wachoyo, tuwapongeze sana sana mashabiki wa Makolo ambao wamekuja kunywa supu.
Wapigana tu viswa.
Tabulele.
Tuwapongeze kwa sababu wametusaidia pia na wao kutuma ujumbe mkubwa Afrika kwamba Tanzania Kariakoo Derby ni zaidi ya dakika 90.
Bwana.
Sisi hawa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, wengine ni wake zetu, waume zetu, wapo humu kwenye hizi. Kwa hiyo yaliyotokea Novemba 5 hayajatutenganisha. Sisi Yanga tumeshinda, tuna jukumu la kuwatania na wao wana jukumu la kuvumilia. Na kuja kwao leo kujumuika kwenye supu na wanayanga kwenye foleni mkawa mnawapisha watangulie, mmeonyesha pia ukomavu mkubwa na jinsi gani mnauenzi utani wa jadi.
Tabulele.
Jipigieni makofi pia wanayanga.
Kwa niwaambie watani zetu ambao mmekuja, supu mliokunywa kwa lugha nyingine itawatokea puani mzunguko wa pili.